Ali Manzu. Watu watatu wamepoteza maisha yao huku wengine 7 wakijeruhiwa baada ya jengo moja lenye orofa tatu kuporomoka katika mtaa wa Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Baadhi waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu. Mwanahabari Hadia Mwasiwa anaeleza zaidi.
Vifusi hivi vilivyosalia baada ya jengo hili ambalo ujenzi wake ulikuwa bado unaendelea ni taswira inayonukuu matukio yaliyowaacha wakazi hapa vinywa wazi. Hali ya taharuki ilitanda baada ya jumba hili kuporomoka na kusababisha mauti ya wanawake wawili na mwanaume mmoja waliokuwa ndani ya jengo hilo. Huku shughuli za uokoaji zikiendelea, hofu imeendelea kutanda miongoni mwa wakazi kuwa huenda baadhi ya wapendwa wao bado wangali ndani ya vifusi vya jengo hili. Kulingana na walioshuhudia tukio hili, wajenzi wa jumba hili walinusurika mauti baada ya kuchukua pumziko kutoka kwa shughuli za ujenzi hapa ili kupata chakula cha mchana, na ghafla bin vu walisikia kishindo.
Tulikuwa 60 people nilikuwa nafanya kazi hapa round hapa, lakini bahati mzuri wenye wanafanya kazi wajaumia, wenye wako wanafanya kazi ndio wameumia, wenye walienda tu chakula wamekaa nini ya nyumba ndio wameumia.
Kulingana na maafisa kutoka mamlaka ya kitaifa ya ujenzi, shughuli za ujenzi wa jumba hili zilikuwa zinaendelea kinyume na sheria baada ya kusimamishwa miezi mitatu iliyopita kwa kukosa kutimiza vigezo vya usalama wa ujenzi. Hadia Mwasiwa, KTN News.
Naam, ingawa